Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, katika mitandao ya kijamii kuna video ambayo inazidi kutrend sana, ambayo ni video yake Kimani Ichungwa. Nataka uitazame kwanza kidogo tu, alafu tuendelee kuizungumzia zaidi. Kwanza tazama.
Mimi najua nimekuwa chairman wa budget Kenya hii. And we know and we saw last week Uhuru Kenyatta, Raila Odinga and Ukur Yatani conspiring to continue raising the cost of living. We want to tell them today from Banana that finance bill that you have brought to the assembly that is raising the price of unga, that is raising the price of bread, that is raising the price of boda boda, hiyo hatutapitisha kwa bunge. Nĩguo andũ aitũ, hatutakuwakubalia muongeze gharama ya maisha kwa Wakenya mpate pesa ya kusukuma hiyo project yenyu ya kitendawili. We shall stand firm in the National Assembly to ensure that we bring down the cost of living.
So mtazamaji, huyo ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa akisema kwamba hawatakubali finance bill. Hii ilikuwa ni wakati wa former President Uhuru Kenyatta. Walikuwa wanasema kwamba finance bill inakuja kuongeza bei ya mkate, bei ya mafuta, bei ya unga na bei ya kila kitu. So wakasema kwamba hawatakubali. So sasa hivi Bwana Kimani Ichungwa amekumbushwa na Wakenya kwamba wewe ulisema hautakubali finance bill wakati wa utawala wake Uhuru Kenyatta. Na Wakenya sasa hivi wamemwambia kwamba hata sisi hatutakubali finance bill 2024. In fact, hata kuna kama vile unaona hapo kwa screen kuna poster ambayo ina trend pia katika mitandao ya kijamii ambao Wakenya wanaombwa ama Wakenya wote wanaulizwa waweze kukutana upande wa parliament wakati finance bill itakuwa inasikilizwa. Kama vile unaona hapo kwa screen, citizens raise against overtaxation by Zakayo. Reject hashtag reject finance bill 2024 Tuesday June 18, 2024. Outside parliament at 6, meet up outside parliament at 12 p.m. Mchana saa 6 tarehe 18 ambayo ni kesho kutwa, wakati finance bill itakuwa inaanza kusikilizwa na parliament, Wakenya watakuwa outside parliament wakifanya maandamano kuhakikisha kwamba wamejireject finance bill 2024. Kwa sababu umesikia hiyo video Kimani Ichungwa anasema kwamba hatutakubali finance bill kwa sababu inaongeza bei ya mkate, bei ya nini. Hizo vitu zote ambazo wamesema ni zile wanafanyia Wakenya sasa hivi. Hiyo finance bill ambayo wameleta sasa hivi at least mara 20 hiyo finance bill ambayo ilikuwa ni ya wakati wa Uhuru Kenyatta kuliko sasa hivi wakati wa Uhuru Kenyatta na huyo Kimani Ichungwa ambaye anasema kwamba iwe rejected wakati wa Uhuru Kenyatta. Nimeona katika mitandao ya kijamii mtazamaji wangu, kama kuna mtu sasa hivi anapokea vita katika mitandao ya kijamii ni Bwana Kimani Ichungwa. Ukiingia katika mtandao wa Facebook, kama utapata nafasi, ingia Facebook, search Kimani Ichungwa, alafu uangalie post tu ya mwisho ambayo amepost, uone zile comments ambazo ziko pale, ndio utajua kwamba Kimani Ichungwa, Wakenya wako na hasira na Kimani Ichungwa kwa sababu moja tu, kwa sababu unawezaje kubali finance bill wakati unajua kwamba inakuja kuumiza wananchi ambao walikupigia kura na wewe ni mbunge. Unajua mbunge anapigiwa kura na wananchi wakiop kwamba anaenda kuwatetea pale National Assembly, lakini yule mtu ambaye mlipigia kura aende kuwatetea ndio anaenda kuwauza, anaenda kuwaambia kwamba eti finance bill ni nzuri kwa sababu inatengeneza barabara, finance bill ni nzuri kwa sababu wanatafuta pesa za kutengeneza sijui hospitali nini. Huyo ni mtu ambaye mlimpigia kura akawatetee ndio anaenda kuwauza. Alafu sasa ndio sababu Wakenya wamemkumbusha vile alikuwa anasema wakati wa Uhuru Kenyatta. Unajua sasa itafika mahali hii serikali ya Kenya Kwanza hakuna mtu atakuwa anawaelewa ama kuwasikiliza kwa sababu wanaongea jana, wanaongea hivi, kesho wataongea mambo mengine, kesho kutwa waongea mambo mengine tofauti. Hata William Samoei Ruto kuna video ambayo imekuwa ikitrend sana ambayo alikuwa anasema kwamba sijui hao watu wanapandisha bei ya mafuta usiku na mchana, sijui kwa sababu hawajui shida, hawajailala njaa. Lakini yeye sasa hivi ndio champion wa kupandisha hizo vitu ambazo alikuwa anasema kwamba zinapandishwa na watu ambao hawajawahi lala njaa.
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana, Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
So mtazamaji, huyo ni William Samoei Arap Ruto wakati wa campaign. Pia yeye alikuwa ana promise wa Kenya kwamba hatakuja kufanya kama wale wengine, lakini amekuwa worse, mtazamaji wangu, na hata nimeona watu wanasema kwamba huenda ikawa hizi promise zote za uongo ndio sababu unaona sasa hivi kuna vita kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, na hiyo serikali yote ni kama wameanza kukosana. In fact, sasa hivi hakuna mtu ambaye anaamini mwingine katika serikali ya Kenya Kwanza. Hakuna mtu ambaye anaamini mwingine. Nimeona hata CS Moses Kuria alisema kwamba kulingana na habari ambayo imechapishwa na Kenyans.co.ke, Moses Kuria amesema kwamba Rigathi Gachagua kuna siku amewekewa simu ama amewekewa chai upande wa State House na akakataa kukunywa, akisuspect kwamba huenda ikawa imewekewa sumu ama amewekewa sumu. So sasa hivi katika serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji wangu, hakuna mtu ambaye anamwamini mwingine. Hakuna mtu ambaye anaamini mwingine sasa hivi katika serikali ya Kenya Kwanza. Ndio maana jana bwana Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi, akiwa huko Kisumu alisema kwamba sasa hivi watu wa ODM ukiona kwamba unataka kupanda ndege, hakikisha kwamba kuna mtu wa UDA yuko pale, ndio kama mtapoteza mpoteze wote wawili. Hebu msikilize vidogo Edwin Sifuna vile alizungumza jana akiwa upande wa Kisumu, alafu tuendelee.
Bure kila siku. Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua. Na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu leo ya bure kabla Zakayo anifikie. Mimi nataka niseme, nilisikia MC mmoja hapa akisema oh, ati ametuona tumeingia pamoja na kina Cheruiyot, ati tuko pamoja. Hatuko pamoja. Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege. Ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana nimekuja na Cheruiyot, hatuko pamoja. Mtu asikudanganye bwana. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Ochanda, nimekuangalia hapa mbele ukizungumza nikashangaa kama huu ni ule Ochanda nilikuwa naona Chungwa House akilia juu ya tiketi ya chama cha ODM. Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana, kwa sababu safari ya watu wa ODM, chama chetu baba amekijenga juu ya msingi ya kutetea wananchi hawa. Hawa ndio wadosi wetu hawa. Mheshimiwa Ochanda, wewe unakuja unatuambia oh, ati tunahitaji ushuru kwa sababu ya barabara. Hiyo barabara iko wapi? Edi amekutajia hapa budget ya saa hii haina barabara. Unatuambia JSS walimu wameandikwa kutoka hata na serikali ya Moi, hakuwa anatuletea hii ushuru mnatuletea. Mimi nikisoma hii budget Ochanda, najua hujasoma, ndio maana unasema hii vitu. Naangalia hii budget. Naangalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House. Usituambie mambo ya barabara. Ameongeza shilingi 678 million shillings ati inaenda kwa ofisi ya Gachagua. Nyumba tulijenga na shilingi milioni mia.
So mtazamaji, huyo ni seneta wa kaunti ya Nairobi ambaye pia ndio Secretary General wa ODM jana akiwa upande wa Kisumu anasema kwamba sasa hivi mambo sio mazuri hata kidogo, na kama unataka kupanda ndege hakikisha kwamba kuna mtu wa UDA ambaye yuko karibu, ili mkipoteza UDA ipoteze na ODM ipoteze. Lakini pia amezungumzia kuhusu tax na akasema kwamba wabunge wote wa Azimio la Umoja, hakuna mbunge hata mmoja anatakiwa kusafiri kutoka kesho kutwa tarehe 18 wakati finance bill itaanza kusikizwa katika National Assembly. Wote wahakikishe kwamba wako pale kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye ataleta excuse kwamba eti nilikuwa Japan, nilikuwa Dubai, nilikuwa America wakati finance bill ikipitishwa. Wote wakuwe pale, Wakenya waone yule ambaye atavote yes na yule ambaye atavote no, ndio wajue 2027 wakijipanga kuweza kupiga kura nani watampigia na nani hawatampigia. Unaona mtazamaji?
Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Media ili uwe wa kwanza kuweza kupokea habari zote tunaposiachia kwa ajili yako. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.